La kwanza, kwa kazi kubwa na njema iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa, Amiri Jeshi Mkuu ndani ya mkoa wa Mara, ndani ya wilaya yetu ya Bunda. Viongozi waliotangulia wamesema uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye sekta mbalimbali, na nimeguswa na uwekezaji mkubwa uliofanywa zaidi kwenye sekta ya maji. Wakina mama oye! Na lile nililosema dadangu Joyce, nilikuwa najaribu pale kumpigia waziri wa maji. Maanake mamangu mwenyekiti alisema waziri wa maji aliahidi kufanyia kazi bei za maji zishuke ili wakina mama waweze kugharamia maji. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama mama anapenda kuona kina mama hawapati tabu yoyote na wakina baba. Lakini hususan kwenye swala la maji, kwa sababu tunasema tunataka kumtua ndoo mama kichwani. Sasa maji hapa yako mengi, bei kidogo ni changamoto. Waziri amelichukua na mimi nimelipokea hapa, nitakwenda kulifanyia kazi kuhakikisha kina mama wa Bunda hiyo changamoto inakuwa ni historia. Samia oye! Hiyo ndio raha ya kuwa na rais mwanamke. Tupige makofi kina mama. Sasa kwa kazi kubwa aliyofanya Rais Samia Suluhu Hassan, tuna deni. Wote tuseme tuna deni. Tena tuinue mkono hivi, tuna deni. Tuna deni kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa anasema hilo limeshaisha. Na sisi UWT tunasema UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima. Mitano, haya wote hivi mitano, mitano. Tuna deni la kumlipa Mheshimiwa Rais. Sio rahisi. Alishika nchi katika kipindi kigumu, lakini alisimama imara na ametuvusha na ataendelea kutuvusha. Tunaye mama anayetupenda, anayetujali. Ninawaomba sana wanabunda, wanamara, tumuunge mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Lakini la pili, nimefurahi na mabango yaliyokuwa hapa kwamba wanawake ni chachu ya maendeleo kufikia usawa wa kijinsia, huku wengine anasema wanawake tujitokeze kugombea uongozi, wakati wetu ni wanawake tujitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Mwaka huu kuna uchaguzi wa nini? Kuna uchaguzi.